Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia maadhimisho ya kitaifa ya mwaka 2021 ya Juma la Juhudi za Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza kitaifa kufanyikia mkoani kwetu Arusha. Kama mnavyojua, kumekuwa na juhudi kubwa ambazo zinaongozwa na Mheshimiwa Rais, na kama mtakumbuka vizuri, hata hapo awali alipokuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla hajawa rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliongoza sana juhudi za kupambana na magonjwa yasiyoambukiza hadi hii leo. Kama tunavyojua, magonjwa haya ni magonjwa ya moyo, shinikizo la juu la damu, magonjwa ya pumu, afya ya akili na ajali. Takwimu za kidunia zinaonyesha kuwa mpaka sasa magonjwa haya yanachangia zaidi ya asilimia 71 ya vifo vyote, takribani watu milioni 57 kwa takwimu za mwaka 2016, kwamba walikuwa vifo vyao vilisababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na nchini hapa takwimu zinatuambia asilimia 33 ya vifo inasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya sita ya utawala ameongoza juhudi nyingi sana. Mmeona hivi karibuni ujenzi wa ICU 72, X-ray 85, CT scan 29, ambao mwisho wa siku miundombinu yote hii itapelekea kwenye kukabiliana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza na kusaidia kwenye afua na tiba za eneo hili. Sasa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 13 maadhimisho kitaifa yatafanyika mkoani Arusha, na tarehe 13 ndio itakuwa kilele. Tarehe 6 Mheshimiwa Bashungwa atatuongoza katika uzinduzi, na mnajua kwa kauli mbiu ya mwaka huu, badili mtindo wa maisha, boresha afya, ajenda ya mazoezi na umakini kwenye lishe na vyakula tunavyokula, kwa maana ya kuepuka sukari nyingi, chumvi nyingi, mafuta mengi kwenye chakula tunachotumia, lakini vile vile kufanya mazoezi ni kati ya hatua muhimu sana za kupambana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo Mheshimiwa Bashungwa tarehe 6 kwa maana ya kesho atatuzindulia wiki yetu hii maadhimisho haya. Tutaendelea na huduma za upimaji na utoaji ushauri utakaofanywa na wataalamu, lakini vile vile tunategemea kwenye tarehe 11 mpaka 12 Mheshimiwa Joyce Ndalichako na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mawaziri wetu hao, nao watashiriki kwenye maadhimisho haya mpaka kilele ambacho ni tarehe 13. Tunamtegemea Dr. Dorothy Gwajima, waziri wetu wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, watoto, wazee na watoto, naye ndio atakayetuhitimishia. Tunachotegemea, ratiba hii itatuongoza vyema, pamoja na maadhimisho kufanyika nchi nzima, lakini wiki hii ya kilele inafanyika mkoani kwetu Arusha. Niwaombe wana Arusha, kwanza niwashukuru sana wadau wote kwa kushirikiana katika kuhakikisha tunafanikisha maadhimisho haya, na bado kamati ya maandalizi na uongozi wa mkoa tukishirikiana na wizara zetu TAMISEMI na Wizara ya Afya tuko bado tunahitaji sapoti yenu. Tunaomba tuendelee kushirikiana kufanikisha maadhimisho haya. Lakini kubwa ni ushiriki wetu kuanzia kesho tarehe 6 mpaka kwenye kilele tarehe 13. Kutakuwa na ajenda za michezo, kupima afya, kushauriwa tiba na wataalamu. Basi wana Arusha tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata huduma hizi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kwamba maadhimisho haya yako mkoani kwetu Arusha. Karibuni sana wana Arusha, lakini karibuni sana Watanzania wote, pamoja na kwamba katika kila mkoa kuna maadhimisho. Asanteni sana kwa kunisikiliza.